Na mjomba tunamfahamu kama mjomba Mrisho Mpoto, mwanzilishi wa misemi mingi mikubwa mikubwa hapa Tanzania. Mjomba, mambo vipi?
Eh bwana, mambo safi, mambo.
Pole sana.
Asante, shapoa.
Tunaona toka siku ya jana, toka siku ya kwanza kabisa ya msiba tumekuona umekuwa kipaumbele sana kwenye msiba. Msiba wa Ruge Mutahaba, wewe umekugusa kwa design gani?
Obvious umenigusa kwa sababu Ruge amenisaidia kunijenga kufika mimi Mpoto na ujiwa na TV leo. Yeah, amesaidia kujenga. Amejenga brand yangu mimi. Yes.
Sawa sawa. Mjomba, tunafahamu wewe pia ni mtu ambaye upo katika upande wa siasa, pia unasupport sana wanasiasa na unasupport sana wasanii wa Bongo Flava. Neno lako nililiona umelipost Instagram kumwomba mdogo wako Nasibu Abduli aweze kuhudhuria kwenye msiba wa Ruge Mutahaba, na leo tumeona amefika hapo. Kwanza hongera kwa.
Asante sana. Kama kaka lazima niheshimiwe. Yule ni kijana wangu, amefanikiwa, star celebrity, lakini ananiheshimu kama kaka yake. Kitendo cha kuja ni heshima kubwa amenipatia kama kaka yake. Nimemkumbusha kama mdogo wangu, kama star, kwamba Ruge amefariki, njoo uzike. Watu wengi wameniataki kwa matusi, nimeona, lakini nimesema ni wachanga, kwa sababu wanaangalia watu kwenye madirisha ya sebule na chumba, hawajui watu. Yaani kwa sababu wanaona tu mtu yupo hewani, basi wanafikiri tu mambo yanatokea. Mambo hayatokei.
Watu wengi nimeona comment zao pale wanasema kwamba wewe una namba zako za simu au pia una uwezo ukamtumia hata message mdogo wako kumwambia bwana mdogo wangu vipi, mbona hujatokea, na ukaenda moja kwa moja live Instagram ukaamua kuposti. Kitu gani kilikusukuma ukaposti?
Walijuaje kama sijamwandikia? Hakuna mtu ajui kama nimemwandikia au hajaniandikia. Kama nimemwandikia amenijibu nini, hajanijibu nini, sio shughuli yao. Shughuli yao ni kwamba ukurasa ni wa kwangu. Sijaenda kwenye page ya mtu mwingine yoyote kwenda kuandika. Sijaenda kucomment kwenye page ya mtu mwingine yoyote. Kwenye page yangu ambayo ni ukurasa wangu na maisha yangu. Inawezekana ile ndio sehemu yangu mimi ya kusemea mambo yangu. Sijaenda kwenye ukurasa wa mtu, sijamwambia mtu mtangazaji nenda kamwambie bwana Diamond namuita. Nimeongea kwenye ukurasa wangu. Njoo mzike, Ruge amefariki. Kaja kumzika. What the problem? Watakuwa taratibu Watanzania baadhi ya watu ambao watu wengi lakini wameongea positive, lakini wale ambao wameongea negative watakuwa ipo siku taratibu, mchana au usiku, mdogo mdogo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nashukuru sana kwa jibu lako. Ila nataka nifahamu, Diamond tumeona amekuja muda ambao Watanzania wengi hawakutarajia kama atakuja muda ule, na wengine walikuwa washakata tamaa kwamba hatotokea kabisa. Tumeona ametokea na kitendo alichoonyeshwa pale mlangoni kwamba halizuiliwa kuingia. Mrisho Mpoto alikuwepo kwenye msiba toka muda nimekuona na ukizungumzia vitu kama vile vya Diamond alivyofanyiwa kama kaka. Unaona vichukuliaje?
Siwezi kuingilia huko. Huko kwenye itifaki siku cha msingi kaja kuzika. Kaja kumzika Ruge, hajaja kuzika itifaki. Kilichomzuia ni itifaki. Wana sababu zao zenyewe wenyewe, siwezi kujua, lakini kaja kuzika.
Naomba neno moja basi kwa Watanzania ambao sasa hivi wanaendelea kufuatilia msiba huu wa marehemu Ruge Mutahaba Scofield wa Tanzania kwa kupitia Mrisho Mpoto. Sikilizeni neno lake moja anayotaka kuwaeleza nyinyi ambao mnakuwa na mawazo negative kwenye mambo yake anayoyafanya.
Siku ya panga kufuta, mashujaa kwenda kondo, siku kuja matata na fadhaa na mshindo, ndio siku ya nchi kutota kufua mboro mfundo, siku ya kung'ara nyota za watenzi wa matendo, na siku ya kujivuta wakati na kando kando.
Huyo ni Mrisho Mpoto, ametoa usemi wake mkubwa sana. Mimi kwa upande wangu nimeupenda. Wewe kama ulikopo hujui maneno aliyozungumza Mrisho Mpoto, dondosha komenti yako hapo chini. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya kijanja kabisa ya Kaskazinimix ili uendelee kupata update zote zinazoendelea hapa kwenye msiba wa marehemu Ruge Mutahaba. Pia tutatoka pamoja kwenda Bukoba tukaonyesha matukio mbalimbali ambayo yataendelea kwenye msiba huu.